Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daktari Pastor Magwaya, na leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu.
Haleluya! Wale ambao mnaniangalia katika televisheni ya Brothers TV, Facebook Live na kote duniani, na wasalimu katika jina la Yesu, na ningetaka tuombe ili tukaweze kufanya mahubiri ya siku ya leo. Baba mwaminifu, tunasema ni asanti tunapoongea neno lako. Naomba ya kwamba ukaweze kutuongoza katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Wale wako nyumbani, tafadhali semeni amen. Kwa majina ni mtumishi wa Mungu Prince K Ngugi, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ningetaka tuhubiri ujumbe ambao utakufanya kama Mkristo ukaweze kuinuka na kuangaza, kwa maana neno la Mungu inasema ya kwamba tukaweze kuinuka na tukaweze kufanya kazi ya Mungu kama vile inavyofanya na kama vile inavyopaswa kufanywa. So ningetaka tukaweze kuhubiri neno la Mungu, tukaweze kuona neno la Mungu katika kitabu cha Second Kings 7 and from verses 3. Second Kings 7 and verses 3. Na tunaona katika neno la Mungu tunaona wanaume wanne ambao walikuwa wamegojeka gonjwa ambalo nilikuwa na leprosy. Na the Bible says that now there was four men with leprosy at the entrance of the gate, city gate. They said to each other, "Why stay here until we die?" Praise the name of the living God. Wanaume hawa wanne wakauliza ya kwamba mbona tukae hapa tufe? Si tuamke tukaweze kuenda katika kambi ya wanajeshi, tukaweze kuenda katika kambi ya watu ambao wametuambia tusiweze kufika mahali pale. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakaamka na kusema ya kwamba hatutakufia mahali hapa, we will just rise and we know that we will be able to conquer because we know our God. Hallelujah. Siku ya leo nataka kuhubiri kuhusu ya kwamba tusikae mahali pamoja. Hata kama Kenya imevamiwa na magonjwa, hata kama Kenya imevamiwa na mambo mengi ambayo katika hii dunia tunaona ni kama inatufinyiria. Siku ya leo neema ya Mungu, it is enough. The grace of God is enough. And God is telling us this day that we must rise up and upheld the justice and upheld the power of God. Hallelujah. The Bible says that these four men rose with a lot of encouragement. They walked toward the camp. Na wakati walikuwa wanaenda mahali pale, the Bible says that wenye walikuwa mahali pale kwingine walisikia ni kama mgurumo wa magari mengi na ni migurumo ya farasi, lakini walikuwa watu wanne. The moment you choose to stand na proclaim the word of God, Mungu anaweka nguvu katika miguu yako na ukaweze kushinda. Sio wakati wa kukaa chini na kusema ya kwamba nimeshindwa na mambo haya yako hapa duniani, nimeshindwa na magonjwa, nimeshindwa na shida hapa duniani. Ni wakati wetu tukaweze kuinuka, tukaweze kusimama na kusema ya kwamba hata kama majanga imetukuba ndani ya familia, hata kama majanga imetukuba ndani ya nchi yetu ya Kenya, hata kama COVID-19 imechukua mkondo wake, sisi tunajua ya kwamba tutainuka, tutangaze ya kwamba sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji watu ambao watakaweza kusimama na injili yake Yesu na injili yake Bwana. Hata kama mambo yanaonekana kama hayafanyi, hata kama Kristo umeomba na kuona ya kwamba ni kama haifanyi kazi, ni wakati wa kuinuka kama wanaume hawa wanne na kusema ya kwamba hata kama nimeanguka mara mingi, ni wakati wangu nikaweza kusimama. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba tukaweze kusimama, kusimama ndani ya imani. Wakenya wenzangu, wale ambao mnaniangazia, wale ambao mnanisikia, neno la Mungu linasema ya kwamba simama kwa imani, inuka na utembee katika jina la Yesu. Ujumbe wa siku ya leo uko na nguvu na kuna kile Mungu anataka kutufunza, kwa maana there is life after COVID-19. We should not fade away from our visions and dreams. Hatupaswi kuondokea maono yetu, kwa maana nchi yetu imekumbwa na janga. COVID-19 itaondoka na kuenda, lakini utaachwa ukiwa namna gani?
Utaachwa ukiwa unapenda kuinuka ama unaanguka. Inuka, angaza, uko na nguvu ya kusimama, kwa maana Jehova, he will not let Kenya go. He will not let his people go. He is a mighty God. Let us pray that God will help us. We worship you, Lord, and we give you the glory. We say thank you. We love you, Lord. Give us the power to stand, the power to overcome, the power to overcome in Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Bye bye.